Unastahili kutukuzwa, unastahili kupokea utukufu. Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa wakati huu Bwana, wakati mzuri tunajiandaa kuingia mbele zako kwa maombi. Asante kwa ibada hii iliyo mbele yetu. Wajiacha mikononi mwako sasa katika jina la Yesu, amen. Baba ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasalimu wote katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema na kibali tena cha kukutana jioni ya leo, siku yetu ya kuhitimisha maombi yetu ya siku tatu. Tunamshukuru Mungu kwamba amekuwa mwaminifu kwetu, ametutunza, ametulinda na kutuponya na mambo mengi na hata kutupa muda huu. Hii ni nafasi ya dhahabu. Kuzungumza na Mungu ni jambo kubwa sana, na utendaji katika maombi ni wewe uliyeomba kuamini ya kwamba Mungu tuliyemwomba sio kiziwi, ni Mungu anayesikia na ni Mungu anayejibu maombi. Siku ya kwanza tuliomba kwa habari ya huduma za kiroho, na siku ya pili tukaomba kwa habari ya maono na miradi ya kanisa, na leo tunakwenda kuomba kwa ajili ya mahitaji binafsi. Yako mahitaji ya jumla, lakini pia kila mmoja kwa namna yake analohitaji ambalo angependa Mungu aingilie kati katika mwendo wa siku hizi tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kichwa cha ujumbe mfupi wa maombi ya leo, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Mwanzo 18, some pale kwenye mstari wa 9. Pastor Jim au nani anasoma?
Mwanzo 18 mstari wa 9 Biblia inasema,
Wa 9 hadi 15.
Mwanzo 18 mstari wa 9 hadi wa 15. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee sana, walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee? Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Mstari wa 15. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa, naye akasema, sivyo, nimecheka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno gumu, kuna neno gani gumu asiloliweza Mungu? Kwa mujibu wa taarifa hii au habari hii, kwa habari ya jambo la Sara ilikuwa haiwezekani, kwa sababu kwanza ni wazee, miaka 100 na miaka 90 mtu kupata mtoto ni kinyume cha utaratibu. Biblia inasema kwamba alishakosa, alishaacha zile desturi za wanawake, yai limeshaacha kuzalishwa linalosababisha mtu awe na mtoto. Kwa hiyo muda huo umeshapita. Hata Sara akajichekea moyoni akasema, hivi mambo haya ni kweli? Lakini neno linasema, malaika akasema, jamani, kuna jambo gani lililo gumu linalomshinda Mungu? Inawezekana huombi mtoto, kuna jambo ambalo ni gumu kwako, lakini Mungu anasema hakuna jambo lolote lililo gumu la kumshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko la pili, muombaji ni lazima achukue hatua. Mathayo 7 mstari wa 7 hadi 11. Mathayo 7 mstari wa 7 hadi 11. Soma pale.
Mathayo 7 mstari wa 7 hadi wa 11
Yesu asifiwe sana. Hapo ni mchanganyiko wa vitu vingi. Kuna mtu haombi mtoto, anaomba chakula. Kuna mtu haombi mtoto, anaomba nyumba. Kuna mtu haombi mtoto, anaomba kiwanja. Lakini amekuwa akimlilia Mungu mchana na usiku. Biblia inasema, je, Mungu hata wapa mema wale wamtafutao, wanaomlilia usiku na mchana? Anasema ombeni nanyi mtapewa. Anataka mtu akishaomba aamini, lakini pia achukue hatua. Ukishaomba unachukua hatua ya kutafuta, ya kubisha. Amina. Ili Mungu aweze kubariki hatua za miguu yako, ili Mungu aweze kubariki kazi za mikono yako, ili Mungu aweze kubariki haya mawazo mema ulionayo. Kwa hiyo ukishaomba unachukua hatua. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la tatu ni imani juu ya Mungu unayemuomba. Waibrania 11 mstari wa 6. Imani kwa Mungu unayemuomba. Some pale. Lazima Mungu unayemuomba ambaye sio kiziwi.
Waebrania 11 mstari wa 6, Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Hebu tusome wote maandiko haya. 1, 2, 3.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana ni lazima kila mtu amwendee aamini ya kwamba yeye yupo na ya kwamba atawapa thawabu wale wamtafutao. Mkono wa kupokea ni imani. Mkono wa kupokea ni imani. Na Mungu ana majibu mema kwa wale wamwombao. Eneo la pili ni tahadhari sasa. Aidha tumeomba mali tumefanikiwa, tumeomba mtoto tumefanikiwa, tumeomba kazi tumepata. Kuna tahadhari kule mbele, na hii tahadhari mara nyingi ndio inayosababisha majibu yasitokee. Sasa naenda kwenye pointi ambayo ni lazima, kwa vile umeomba sasa uwe makini nayo sana. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8. Nisomee ile mstari wa kwanza hadi ule wa 18. Naenda kwa haraka maandiko ya awali ili niwe na muda hapo tuombe.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 8 hadi wa 14, Biblia inasema
Hadi wa 18. 18.
18.
Soma mstari wa kwanza, soma.
Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika mkiitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili
Akutweze.
akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudiavyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu akuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasi na shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake.
Nchi ambayo na mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapa baba zako kama hivi leo.
Tusome wote mstari wa 18, 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli tunamhitaji Mungu afanye mambo mengi, lakini nimesema hili neno ni tahadhari. Unajua Mungu anaifahamu mioyo yetu na anaujua mwisho toka mwanzo. Asije Mungu akazuia kupenya kwako kwa sababu ameuona udhaifu wa moyo, kwamba kama ataachilia zile baraka ndio kwanza amekukosa. Na huu ni ushahidi mkubwa sana ndani ya kanisa. Wakati mwingi sana watu wakishapiga hatua, ni wachache wanaweza wakaendelea bado wakimwangalia Mungu. Watu wengi wanakosa muda na Mungu. Watu wengi kiu ya kumtafuta Mungu inapotea. Watu wengi wanasahau kule walikotoka, kwa sababu sasa nguvu zao zimewasababisha au zimewasaidia kupita mahali ambapo sasa hawahitaji kitu. Mungu anatoa tahadhari, anasema mimi ni Mungu ninayebariki, ni Mungu ninayeinua, ni Mungu ninayekuza. Kila kitu kiko mikononi mwangu, lakini mimi Mungu, roho ya mwanadamu ina thamani kuliko maisha ya mwili. Ninachothamini kwa mwanadamu ni roho yake, sio hivi vya nje hivi ni nyongeza. Ina maana Mungu ataipima roho yako, atapima udhabiti wako wa ndani, utastahimili zitakapoachiliwa shekeli kwenye maisha yako. Maanake mstari wa 18 anasema ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Na tunachoomba mahali hapa, unapoomba kwa habari ya uchumi wako ukae vizuri, unaomba Mungu akuinue kiuchumi, si ndio? Lakini ni tahadhari. Unajua kwa nini tahadhari? Yaani kama utaweza kutengeneza moyo wako ukawa katika hali inayoisema, ina maana sasa huo ndio ufunguo wa kufungua kule mbele. Mungu ataachilia. Kama vitu havitakufanya mtumwa, kama vitu havitakuteka, havitakufanya mateka, Mungu ataachilia. Hana namna ya kuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikiliza mambo anayowatajia wana wa Israeli, unaweza ukacheka ukasema, sasa maji tu, chemchemi za maji yanayobubujika. Unapotaja kitu kinachoitwa maji jangwani, unataja kitu cha thamani kuliko unavyofahamu. Maji yako sehemu chache, sehemu maalum.
Wanazoziita oasis, chemchemi za jangwani. Na Mungu ni wa ajabu sana. Kila eneo pamoja na ugumu na ule ukame aliweka vituo vya maji ili mwanadamu aweze kuishi. Kuna joto mfano wake haupo. Lakini anamwambia mimi nimewachagulia nchi ambayo mkiingia pale mtakula, mtakunywa, mtashiba. Kuna namna ambavyo mimi nitaongeza kwenu. Kuna mistari nimeichagua, nitaomba kuisoma mmoja mmoja, alafu nitoe tafsiri. 13, maongezeko ya kiuchumi. Soma mstari huu.
Mstari wa 13, Biblia inasema, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka.
Kuongezeka, mwambie mwenzako kuongezeka ni mapenzi ya Mungu. Ina maana mpaka akili yako itakapofahamu kwamba kuongezeka ni mpango wake, hapo ndipo atakaporuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuongezeka ni mpango wake kabisa. Anamwambia makundi ya ng'ombe, makundi ya mbuzi, makundi ya kondoo, fedha na dhahabu kwenye mji wako vitakapoongezeka. Kuongezeka ni mpango wake. Haijalishi muda utakaouchukua. Unajua haya mambo wanaambiwa watu hawa baada ya kukaa utumwani miaka 430, wanajua shida ya chakula ni nini, wanafahamu shida ya kulala njaa ni nini, wanafahamu kila. Anawaambia hivi, nikawaruhusu mkatembea katika jangwa hili miaka 40, kiatu chako hakikuchoka wala mguu wako haukuvimba. Hivyo nafahamu hata tunavyoishi, ile namna tunaamka asubuhi na jioni tunarudi tukiwa wazima mwaka mwaka, sio ujuzi, ni neema ya Mungu ya ajabu sana, ya ajabu sana, ya ajabu sana. Unakutana na mtu anakushangaa, anakuambia ise, mbona huzeeki, uko vile vile. Kuna namna Mungu anavyotembea na watu wake kwa njia ya kutisha mno. Anamwambia mguu wako haukuvimba. Soli ya unajua kuvaa kiatu jamani, miaka 40 sio kitu cha mchezo. Hivi huo mguu haukui, hauongezeki. Sisi tunavaa hivi vya mchina, wiki tumesha soli imeshatoboka. Miaka 40 Mungu anatoa vitu vya ajabu sana, vitu ambavyo akili ni kama vile inataka kuelewa haielewi. Lakini Mungu anapoamua kuweka ulinzi na kutembea na wewe kwenye mfumo wako wa kiuchumi, anamaanisha. Kwa hiyo maongezeko ni mpango wa Mungu. La pili, kula na kushiba pia ni mpango wa Mungu. Mstari wa 12.
Mstari wa 12, Biblia inasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
Mwambie mwenzako kula na kushiba na kujenga nyumba nzuri ni mpango wa Mungu Baba yetu. Mwambie tunakiri ndio tuombe. 1 2 3. Au mchungaji amesoma kwenye notes, ndio maana namwambia mtu asisema zile si notes zake aliandaa. Tusome wote mstari wa 12. 1 2 3. Naamini, unajua wakati nilipopata chombo cha usafiri nilikuwa naamini katika umaskini, nilikuwa naamini kuwa umaskini ni ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wakati mtu anaendesha gari nilikuwa naogopa kuweka mkono hapo kwenye dirisha hivi, sema wanionao watasema ninaringa, nimeanza kujiinua. Kwa nakaa kwenye gari hivi, mtakatifu wa Bwana, sitaki kukwaza watu kama vile dhambi fulani. Hapana. Nikaendelea, nikagundua kwamba kumbe hata chombo cha usafiri sio anasa, Ni kifaa cha kunirahisishia huduma na utendaji wa kazi. Nilisumbuka sana. Nilitamani nivunje ule mlango wa mbele liwe linalala pale sebuleni, ili lisiguswe au lisiibiwe. Yaani sasa naona linalala nje, alafu linalala ndani. Nikatamani nivunje mlango wa mbele liwe linalala pale sebuleni. Yaani ushamba ya kufika kwa kushika mali ni wa ajabu sana. Sasa inalalaje nje? Maana nikisikia waliliwekea honi hizi alarm ikipiga tu, hata kama ni saa 8 na kurupuka nimetupa blanketi huko niko nje. Nafikiri wameshanichukua. Kama Mungu nakuomba sasa hili gari nisiliabudu, likae huko, unajua mwenyewe. Mungu anajua mioyo yetu. Amina. Wewe kula na kushiba ni mpango wake. Kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake ni mpango wake. Tahadhari tu usihesabu kwamba hayo mambo ni dhambi. Ukihesabu ni dhambi kwako yatazuiliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Muombe Mungu kwa ujasiri kabisa. Kwa sababu mimi sijasoma nje ya Biblia, sema Helen, umesoma wapi bwana? Kujenga nyumba nzuri. Wakati tunaomba leo kujenga nyumba. Soma
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
Unajua Daudi kwa habari ya, ngoja niwaambie watu wa Mungu. Kwa habari ya chakula Mungu ameweka neema ya ajabu. Daudi amesema hivi, nalikuwa kijana na hivi sasa mimi ni mzee, sijamwona mwenye haki ameachwa wala mzao wake akiomba chakula. Na nikwambie kitu, Mungu anatujilia kwa level zetu. Ukijichunguza utagundua kwamba pamoja na level ulio nayo hakuna siku ambayo umepitiliza na kupitiliza mpaka sasa unaingia kwenye kumwacha Mungu kwa sababu ya kukosa mkate. Kuna saa kila kitu kiliisha, lakini Mungu akafanya njia. Kuna saa kila kitu kilipungua, lakini Mungu akatokea. Yaani anakwenda na sisi ngazi kwa ngazi, anakwenda na sisi kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sisi kumuelewa Baba yetu kwamba ni mpango wake sisi tupate mkate wa kila siku, lakini pia tupate mahali pazuri pa kuishi. Lakini pia ulinzi ni mpango wa Mungu. Mstari wa 15 pale nisomee. Ulinzi unatoka kwake, anahusika.
Mstari wa 15 Biblia inasema, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu.
Ulinzi, tunalindwa. Sikia nyoka wa moto, kuna na nge wa moto ambao huwa wanakaa kwenye majangwa na kwenye visiwa, kama kisiwa cha Patmo alipotupwa Yohana mwandishi wa kitabu cha Ufunuo. Kilikuwa na sifa hiyo na ilikuwa ni hatari sana, ni hatari sana. Nyoka wa moto, nyoka wa shaba au nge wa shaba akikuuma usimami. Kwanza unaumuka, ngozi inaachana na nyama, unaweza ukavua kama socks, unaondoka, unaondoka. Lakini wanatembea, Mungu anawaepusha. Hata wewe yaani kuna mambo mengi unaepushwa nayo, ungefunuliwa kwa macho haya labda ungeogopa. Kuna vifo vingi vinaahirishwa, vingekukuta wewe ungeelewa, ungekimbia, yaani ungeogopa. Mimi sitaikumbuka, ni mwezi wa sita, mwezi ule wa sita nafikiri, nakuja kanisani kidogo tulichelewa. Sasa nimefika pale mahali ninaendesha ile Noah, ghafla nikakutana na mahali pagumu kidogo, Wameweka matofali njiani na mahali pa kugeukia papo inabidi nirudi reverse mpaka pale ghorofa ya njano ili niweze kwenda kupita kwa Haule. Ili nimeanza kurudi reverse, akili ziko kanisani. Na ndio maana nikakumbuka ile neno la baraza la wazee walipopitisha ule uamuzi kwamba mchungaji, kama unaenda kwenye huduma usio unaendesha. Niliwabishia sana, nikamwambia mnataka nisahau ndio kasema utakuja kuelewa tu. Unaenda kwenye huduma, je, gari imeharibikia njiani unafanyaje? Kwa lazima kuwe na, mkishakuwa na mambo mengi kwenye ufahamu, lazima kuwe na mtu anakuendesha. Sasa mimi ninaendesha, kumbe niko kanisani. Kwa sababu sipendi kuchelewa kanisani, siku nilichelewa. Sasa najiuliza maswali, mbona nachelewa kanisani? Yaani ninaona sasa ni tabia nimejijengea, najisikia vibaya. Kwa hiyo wazo likaja kwamba turudi reverse, tukwepe ule mchanga. Si nimekanyaga mafuta, imeruka gari imerudi, alafu sasa inakwenda ukutani. Kuna mtu ana bodaboda na mwanamke, imekwenda. Unajua mimi sijui breki zilikanyagwa na nani, ni malaika, sielewi, lakini ile gari imetoka barabarani inamfuata pale kwenye ukuta, na lengo lilikuwa ni hilo, ile tairi ya mbele ndio hapo ile nani maji gari ya nyuma imenusa hivi. Asema mchungaji, mbona unataka kuniua? Yaani anaisukuma gari hivi, na mguu ulikuwa kwenye mafuta, ni kwamba ungepitiliza, ninamchanganyia kwenye ule ukuta ni chapati. Nikaelewa Mungu anaposema na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wako. Na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Yule mwovu yupo. Lilikuwa ni jaribu hilo. Umeua, unakuja kuhubiri hapa, umeua. Kwanza maelezo neno kanisani, nani anakusikiliza? Unataka kwanza uwekwe ndani, alafu mambo mengine mpaka ije ijulikane kwamba hukuua kwa kukusudia, zimepita siku za kutosha. Ulinzi tulio nao Mungu anahusika. Nataka nimalize. Sisi pia ni watu wa miujiza. Namba 16, mstari 16. Sisi ni watu wa miujiza. Kuna vitu tunavipokea ambavyo wala hatukudhani wala hatukuomba, ila Mungu wa miujiza anaachilia. Soma pale.
Mstari wa 16 Biblia inasema, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Mana ni mkate wa ajabu sana, ni mkate wenye asali na mafuta ya siagi ambao ulikuwa unanyesha kama mvua. Wakiamka asubuhi wanaokota, ukila ni mzuri, ni mlaini, ni mtamu, yaani umeandaliwa mbinguni, alafu unanyesha kama mvua. Na wanaambiwa unaokota kiwango cha kula siku moja, usiokote zaidi. Ukiokota zaidi umekosea, kitaoza, kitaota mabuu. Na watu hata amri za Mungu zidi nazo, watu wakawa wanaokota zaidi, kinaota mabuu. Lakini kuna siku waliruhusiwa kuokota na cha kesho, hakikugusika, kwa sababu Mungu ndiye. Sisi ni watu wa miujiza. Kuna saa Mungu anatufanyia vitu ambavyo wala hatukustahili. Kuna saa Mungu anapigana vita upande wetu kiwango cha kutisha sana, ambacho hata tungeona tungeogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho, neno linatuomba kama tutatembea katika hayo yote na Mungu atafungua mlango tukainuliwa na kufanikiwa, tusijiinue. 17 pale.
Mstari wa 17 Biblia inasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio maombi ambayo Mungu asipoona hizo dosari ndani yako, mbona ataachilia tu. Haya tunayoyaomba ataachilia tu, lakini akiona hiyo moyo iko hivi ni shida. Kwa hiyo hebu ni ufunguo, nimekupa ufunguo ili tunapo uweke vizuri mambo yako. Ukifanya hayo yote, utajiri ni wako. Kwani utajiri ni nini? Moja, utajiri ni utoshelevu Mbili, utajiri ni amani. Tatu, utajiri ni uzima. Nne, utajiri ni mahitaji yote ya muhimu ya mwanadamu. Utajiri ni nini? Utajiri ni utoshelevu, moja. Namba mbili, utajiri ni amani. Utajiri ni uzima katika mwili, afya yako na watoto wako ni utajiri. Kuna watu wenye fedha wametundukiwa mashine za oxygen na bado hakuna. Kuna watu wenye fedha wanabadilisha damu za figo lakini hakuna. Utajiri ni uzima, yaani uzima ni utajiri. Yaani fedha inaenda inaenda mpaka inaisha, wanauza magari, wanauza viwanja mpaka inaisha. Wewe ambaye sasa labda umepata tu kambale yako au dagaa zako, katika eneo hilo wewe ni tajiri. Mahitaji yote muhimu ni utoshelevu, ni amani, ni uzima na mahitaji yote muhimu.